Vichochoro vya Mji Mkongwe au Narrow Street ndiyo vinaupa umaarufu mkubwa mji huu mkongwe duniani. Ulianzishwa mwanzoni mwa karne ya 18. Leo chochoro za mji huu zinatupeleka kwenye barza maarufu ya Joe's Corner ambayo ina zaidi ya miaka 70 tokea kuanzishwa kwake. Mishale ya jua inayochomoza hapa Zanzibar humulika barza ya Joe's Corner. Vijana, wazee na watu wa rika tofauti hukutana hapa kwa kunywa kahawa na tangawizi, ambayo ni vinywaji maarufu vya dahari na karne. Barza ya Joe's Corner ni miongoni mwa barza zaidi ya 50 zilizopo Zanzibar katika maeneo mbalimbali Unguja na Pemba, mjini na vijijini. Na kawaida barza hizo hufunguliwa saa 12 asubuhi na hufungwa saa 3 usiku, na wengine chini ya hapo. Mzee Fadhil Abdallah Fadhil mwenye umri wa miaka 92 anaifahamu vizuri historia ya barza ya Mji Mkongwe.
Kwa kweli mimi nakumbuka baraza kahawa kabla sijakuwa bali kwa miaka 15 iko hapo Mkunazini. Mimi ndio karibu na nyumba tofauti mbili tatu pale, ndio wazee naona pamoja na mimi mtoto mdogo, duka la sigara liko hapo hapo, wafahamu sana. Nakumbuka namna hiyo tangu kiasi ya kunako 19 mwisho wa 1948, yani baada ya vita vikuu kumalizika.
Barza hizo hunogeshwa na michezo ya bao, karata na zumna. Lakini utamu wa mazungumzo ya kisiasa ambayo huchukua nafasi kubwa ni sawa na damu ya mishipa kwa Wazanzibari, huongezwa na ladha ya soga na matukio ya kijamii, hata mzaha wa hapa na pale.
Baraza ya majuha inakuwepo kwa sababu ya utani. Tunaye babu yetu huyu hapa, tunamtania sana kwa sababu amekubali kushiriki na sisi, tunamheshimu, tunampenda, lakini anapigwa na mkewe sana.
Ingawa wanawake ni nadra sana kuwakuta kwenye barza za kahawa, lakini kwa Joe's Corner na Jobless Kikwajuni jambo hilo ni kawaida kujumuika na wanaume kwenye barza hizo.
Mimi napenda kunywa kahawa asubuhi, sioni raha kunywa nyumbani. Raha naona kunywa kama hapa, ndio naona raha sana.
Mji Mkongwe wa Zanzibar ambao ni hifadhi ya kimataifa una mambo mengi ya kihistoria, lakini bila shaka historia hii haiwezi kukamilika bila kuzungushwa na barza hizo za kahawa kama ni sehemu ya utamaduni.